Sasa sikiliza.
Wewe shemeji.
Hakuna cha ushemeji, ushanivunjia heshima mbele ya dada yangu. Sikiliza. Watu kama nyie tukiwa kule Darfur mjini Bonn tunawachinja tunakula na ugali.
Hapo mwanamke ananitafuta baya huyu. Yaani napiga simu kaniwekea blacklist. Anataka kuniletea ujinga. Yaani ukioa mwanamke mzuri tu, mwanamke mweupe lazima vijana wammezee mate. Lazima. Ndivyo inapokuwaga siku zote. Kwani nimejichonga mimi kumuoa mtoto mzuri kama yule pale, vijana anamezea mate. Ananiletea mambo malaya malaya. Akienda huko ndo masaa kibao. Sasa ukiatarudi atanijua mimi ndo nani. Usiniletee ujinga bwana. Bwana niwegemea blacklist mimi. Unaona sasa? Unaona eh? Hey, atarudi tu. Hanijui? Wewe subiri tu. Haina shida. Atarudi. Usinichukulie mimi namna gani vipi?
Mume.
Mume, haya ulikuwa wapi? Mume hiyo vipi? Ulikuwa wapi na malaya wako? Au ulikuwa wapi na malaya wako? Ulikuwa wapi?
Mume.
Wewe utanipeleka jela wewe. Nakwambia bi Cheupe, haki ya mama utanipeleka jela, haki ya mama.
Yamekuwa yaani uulize kwa mume wangu limetoka wapi?
Sina haja kukuuliza. Utajibu mwenyewe umetoka wapi?
Mume wangu nimetoka kumwangalia kakaangu kutoka Darfur, mwanajeshi. Sasa nimejua karudi, kumbe bado hajarudi jeshini.
Nimetoka kumwangalia dada yangu si kaka yangu mwanajeshi kutoka Darfur. Cheupe. Bi Cheupe unanitafuta ubaya. Bi Cheupe utanipeleka jela. Unalingia uzuri ulionao, unalingia uopo wako ulionao. Mimi mwenyewe Sambo ujue. Mimi mwenyewe bonge la HB, bonge la Sambo, usinichukulie kihivyo. Ujue mimi nina wivu nitakumaliza Bi Cheupe.
Sasa mimi kosa langu nini? Mimi mara yangu mimi nini mume wangu eh?
Hujui? Hujui tangu umetoka hapa jiji mpaka sasa ndo narudi.
Au huo wivu tena umezidi, yani sijui uzee unakuja vibaya.
Wewe unaniletea matusi leja leja. Uso unanijia vibaya, si ndio?
Ah, sikutukane.
Cheupe cheupe. Cheupe cheupe.
Sasa mimi kosa langu nini?
Kelele. Wewe unaongea na mumeo unachonga mdomo kabisa, unaongea na mumeo unachonga mdomo. Kama una tabia mbaya kwa nini sikwambie? Kama malaya kwa nini nisiseme? Cheupe nitakumaliza mimi na wivu, nakwambia kweli na wivu nitakumaliza. Uope wako huo utaubadilisha, utakuwa mweusi kama samsingi ya beberu, mwe mkubwa wewe. Mjinga nini? Nimetoka kumwaga kakaangu kutoka Darfur, Darfur. Watu umeona madafu? Nini Darfur? Umeona vitale?
Allah.
Wewe wajishaue tu.
Allah.
Na nikirudi nikute chakula hapo. Na nirudi kukute haupo, utanijua mimi nani? Mpuzi wa maisha. Unalingia uzuri wako eh? Nitakubadilisha. Mbavu. Mimi nina wivu. Tena wivu kweli. Hasa ulipokuwa mzuri, mtoto white, mtoto mweupe, unarangia mchume. Nina wivu. Nitakupiga hapo.
Ah, dada yangu Riziki.
Wewe ndio mimi Kagaga.
Za siku.
Kaka mzuri. Nisikia tu umerudi ndio nilikuwa nakufuatilia unajua. Za huko Darfur.
Dada yangu uko salama. Nashukuru nimerudi salama kabisa kwenye uwanja wa vita.
Yaani nimekutafuta unajua.
Kwa maana kila ninapopita na fananisha fananisha ndo huku. Unajua nilikuja siku nyingi. Vipi maisha dadangu?
Ah, kakaangu maisha namshukuru Mwenyezi Mungu kubwa pumzi, ila nimeolewa kaka.
Umeolewa dadangu?
Nimeshaolewa na baba tu mtu mzima.
Bila mimi kujua.
Oh, kaka. Yaani kwanza mimi najua kwanza kwa Darfur najua umeshakufa yani.
Kweli, kwa muda niloenda zaidi ya miaka 3 napambana. Na ninavyokuambia dada, katika watu 1000 nimetoka peke yangu. Kuanzia sasa hivi mimi ni komando.
Kweli kaka?
Yaani komando kabisa, niko vizuri.
Mimi nimejua ushakufa tayari.
Ila usijali.
Sawa dadangu, usijali, kila kitu kinaenda sawa.
Sawa.
Sawa, hapa niko vizuri, nataka nikupe maisha dadangu. Nikupe maisha dadangu, utafurahi.
Kaka kweli? Kaka najaa. Mimi najua vita kwa hela ipo kaka.
Wewe unajua wewe ndo dadangu wa pekee, napambana kwa sababu yetu tutoke.
Kweli kaka.
Au sio?
Kwa hivyo nashuka kangu, mimi yake ni kuamkiwa.
Wewe ulikuwa upo hivyo dadangu. Mimi najua haupo sawa. Sasa unaelekea wapi? Twende nyumbani au unaenda wapi?
Yaani kaka nilikuwa naenda huku, sasa basi leo si naenda hivi, si nirudi hivi. Na najua kakaangu leo upo boss. Watu ndio nyumbani.
Wewe dada, acha pressure. Mimi leo ni mgeni wako.
We.
Leo nakaa mpaka jioni kwa dadangu. Wala usijali, au sio?
Yaani kaka nimefurahi. Shida yote yalishaingia.
Jinga nini? Nitakushinda, nitakumaliza. Wewe si nimekwambia malaya.
Wewe nani? Sijakwambia kama wewe malaya. Sijasema wewe ni malaya. Nimekufumania live tena una hata aibu mbele za watu barabarani kabisa kweupe. Unaitwa malaya. Wewe mwanamke utanipika jela, wewe dogo. Niangalie vizuri. Umeona hii sura? Uiogope hii kama ukoma hii. Unakunguta kila watu. Unaitafuni yako mke wangu, si ndio?
Dada, nani?
Mjinga nini wewe?
Kaka ndo shemeji yako mwanamume aloni.
Pumbavu. Sio shemeji yako nitakumaliza.
Alo.
Hebu ngoja kwanza. Tena mshatoka gesi.
Sasa wewe nusa nusa mume wangu ananitia aibu mbele kakaangu.
Unanuka kikwapa. Mmeshatoka gesi, mshafanya mambo yenu, mmemaliza. Hapa ndo mnagana gana sasa mpiane si hela uli nyumbani. Wewe mwanamke wewe, unaletea makombo si ndio eh? Kila siku mimi nakula makombo.
Nisikilize kwanza.
Nitakuua.
Nisikilize kwanza mume wangu.
Mjinga nini wewe?
Huyu ndo kakaangu alikuwa Darfur, nilikuwa nakwambia ndo huyu amerudi.
Kakako gani bwege tu, kakako mweu tu, mjinga tu huyu. Kakako yupi? Huyu bwana yako sio kakako. Huyu bwana sema huyu ndo bwana wangu amekaa Darfur amerudi. Mpumbavu wewe. Jiangalie nitakunywa minywele hiyo mpumbavu wewe. Sema huyu ndo bwanangu, sema huyu ndo bwanangu mpumbavu wewe.
Kakaangu.
Mjinga nini? Dogo, mke wa mtu anauma. Mke wa mtu sumu.
Kiza mzee, tutambuane vizuri. Na hisi hatutambuani.
Ukutambua nini? Haina haja kujuana mjinga wewe.
Na hisi tutambulishane.
Umtambulishe nani? Wewe unanitafuni yako mke wangu afu unanitafuni yako mke wangu. Nini?
Hiyo
Komando?
huyu ni nani? Huyu ndo mimi. Huyu ni ndugu yangu. Sasa vipi unanichukulia mimi uni? Mimi uni? Angalia vizuri.
Kwa hiyo ndo kakako Darfur.
Wewe unalopoka lopoka tu muda wote, unalopoka lopoka kama chizi bwana.
Ndo na kakako Darfur.
Ndo muulize mwenyewe ananiuliza mimi.
Sasa sikiliza.
Wewe shemeji.
Hakuna cha ushemeji, ushanivunjia heshima mbele ya dada yangu. Sikiliza. Watu kama nyie tukiwa kule Darfur mjini Bonn tunawachinja tunakula na ugali. Sasa ili nionyeshe kama mimi ni komando. Naanza na wewe.
Tuondoka kaa hapo, wewe ushalikoroga.
Katoka Darfur.
Wewe ushalikoroga kunywa.
Basi tusameane sawa. Hatuende nyumbani basi. Asije akatutafuna au katoka Darfur, twende nyumbani.
Unaenda na wapi?
Sasa nimekwambia zamani niende na mke wangu tena nyumbani afu tutakuharibisha baadaye.
Wewe unaonekana unamnyanyasa sana dadangu. Mwache, mwache. Tuondoke dada. Wenzetu dada.
We, mke wangu sasa unaenda naye wapi? Jamani. Niulize walimwengu jamani, huyu kweli kaka yake kweli au nimepigwa changa la macho?